Eti anatangaza eti huku show ya Harmonize sijui 1 2 3 4 5, yanakuhusu nini? Huko nchi ya watu unamzungumzia Mtanzania mwenzio kwamba show yake hivi na hivi na hivi, afu nyinyi mkizungumziwa mnalalamika. Ndio maana sisi tukaamua kukaa kimya, kwa sababu wanaanzishaga wao, sisi tukiongea ni kosa. Wafanye yao
Fanye
yao, watu waache.
mimi natamani kujua mwaka huu tunaumaliza vipi. Sasa ni Disemba hii. Attitude imefanya vizuri, lakini hatujaona ukifanya ngoma yako peke yako labda, au chochote unaweza kutuachia Watanzania, labda ni kitu gani unaweza tumaliza nacho Disemba?
Jiwe linakuja baba, wajipange kulibeba, jiwe ni zito.
Vipi, ni huu muziki wa trend unaendelea wa piano?
Mimi muziki wangu ni wa kudumu baba, wajipange kuubeba, jiwe ni zito. Wajipange watalibebaje, jiwe ni zito baba, na waonee huruma.
Jiwe ili jiwe ambalo unalizungumzia ndio jiwe ambalo lilitupa Harmonize Airport kwenda sehemu fulani.
Hapana, Harmonize ni king wa Bongo Flava kwa sasa, anafanya vizuri, nafasi yake. Na mimi nakuja na jiwe langu jingine. Kwa hiyo suni tu wataona mzigo kwao, sina haraka na wataona mzigo kwao.
Wanatuloga sana.
Narogwa sana.
Amezidi.
Na narogwa sana. Nazo akipasua mimi nachukua na kula sasa hivi.
Sasa mimi sijajua hizi safari zako za Mwanza, Dar es Salaam. Tunatumia gari, tunatumia ndege, maana masaa matatu tunakuona Dar es Salaam, tukipiga simu tunakuona upo Mwanza. Hem tuambie mzee wangu, ni usafiri gani unakuwa unatumia kwanza?
Mimi mara nyingi naweza nikapanda ndege, naweza nikaja na gari. Mara nyingi napenda ku drive, lakini nikiwa na biashara zangu za haraka huwa napanda ndege. Kwa hiyo mimi biashara zangu ziko Mwanza. Kwa hiyo Dar es Salaam ni sehemu ambayo nakuja kibiashara. Kwa kama nimepata mzigo wangu, nimeweka fresh, napakia, naweza nikaondoka nao au nikatanguliza mimi nikapanda ndege kama na haraka zaidi. Lakini mara nyingi napenda ku drive. Ndio maana unaweza kunipigia simu kama niko Mwanza, afu baada ya siku mbili tukaniona tena hapa. Kwa hiyo ndio maana hata mtu hajui mimi nakaa wapi, kwa sababu mimi naishi Mwanza, nakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maisha yangu jinsi yalivyo.
Mtu unapoenda kulaza ubavu.
Sasa wapi huyu bwana analaza ubavu? Nishawaambia, yes, mimi nyumba yangu nimepangisha, nachukua kodi kwa Dar es Salaam. Ni msanii ambaye nilibahatika kujenga nyumba yangu, nachukua kodi yangu. Mwanza namshukuru Mungu, alhamdulillah, kile nilichompatia mzazi wangu si cha kujisifia, ila nawashauri vijana wengine na nyinyi pia mjitafute muweze kuwajengea wazazi wenu. Si kwamba najivunia au kitu chochote, no, ni mfano tosha wa kuigwa. Kama unataka kuiga nilichokifanya, iga. Kama unaona hakifai, acha, ila mzazi wako ni mtu wa kwanza, Mungu wa kwanza, mzazi mtu wa pili. Kwa hiyo usije ukasahau kabisa kwamba mzazi anatakiwa kulala naye pazuri pia, ukajiangalia wewe kula bata na wadada mjini kila siku hapa, afu mzazi anapata shida. No, mpe pa kuegemea, pa kulala vizuri. Baraka zinatoka kwa wazazi kwanza. Ukikosa baraka kwa wazazi huwezi kufanya chochote. Leo mama yangu akilala pale, mvua ikinyesha, bati likipiga papa, anakumbuka mwanangu, alhamdulillah mwanangu kaniweka hapa. Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo sishindani na mtu, nilichokipata mimi ndio hicho, kawe kadogo ndio ka kwangu, kikubwa ni cha kwangu. Kwa sishindani na mtu, sio sema mbona ile sio kama ya fulani. No, Allah alichonijalia mimi ndio cha kwangu, pale nilichokifanya mimi ndio cha kwangu mimi. Kwa nachomshukuru Mungu, na mimi na wapangaji wangu wananiheshimu, sio nani nao. Waende benki wanaweka mzigo, mimi sina shida na mpangaji. Ukiwa baba mwenye nyumba usiwe mzungumzaji sana kuhusu wapangaji wako, utakosa wapangaji. Acha wapangaji wajivinjari, wajiachie, sababu na kuna wengine wanatangaza nyumba za kwao, unawaacha. Wewe mradi mzigo ukiingia kwenye akaunti, no story, yes.
Tusijitekenye tukacheka wenyewe.
Yaani usijitekenye afu kacheka mwenyewe, afu kachekeshwa ukaanza kununa. Tu hatuishi kule. Maisha ni wewe umechagua nini.
H.BABA leo kaamua kupita hadi na wenye nyumba, yani kiasi kwamba Zewei anatumia sanaa yake kuweza kuweka watu sawa. Cha mwisho tumalizie, kwa sababu we ni baba, lakini watoto wako wana majina ya tofauti na majina yote, au sio bwana? Nimekana ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye historia nyingine tena. Ulifikiria nini kuwapa watoto wako majina ya tofauti kama haya? Sababu tuna Tanzanite na mwingine ni Africa, sijui ya why Tanzanite, why Africa? Kuna historia gani ya majina ukaamua kuwaweka watoto wakaitwa majina haya?
Ndio maana leo umeona kuna vitu vingi, yani sasa hivi mtu anajivunia kabisa kusema Tanzanite, Tanzanite, Tanzanite. Yani ilikuwa haipo Tanzanite. Yani Tanzanite baada ya yale madini haikuwa imeamshwa sana. Mimi nikamwita mwanangu Tanzanite. Ndio mtoto wa kwanza kuitwa jina hilo. Akaitwa Tanzanite kuzaliwa kwake mpaka kukua, na wa pili akaitwa Africa. Kitu kimoja, Tanzanite inapatikana Tanzania. Africa, mimi najivunia kuwa Mwafrika na najivunia Afrika pia.
Kwa kuipenda nchi yangu, kupenda nakotoka, mimi ni Mwafrika, natokea Afrika. Mwanangu nikampa jina la Afrika. Kwa hiyo huyu mwanangu mwingine, kwa sababu Tanzanite dunia nzima inapatikana Tanzania. Kwa mwanangu kwa dunia nzima ndio mtu special ambaye kazaliwa duniani yuko hapa Tanzanite.
Zao la kwanza la Flora.
Kwanza la Flora ndio lile pale, lakini kulingana na nguvu za baba, sababu mama anategemea nguvu za baba pia, wanategemeana. Katoka mtoto bora, mimi nampenda mwanangu Tanzanite, nampenda Afrika na wanangu wengine wote, sababu na watoto wengi mpaka wengine nimewasahau. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu pia, sihangaiki kugombana gombana watu. Mimi sigombani watoto. Mimi ukingania watoto nakuachia, watakuja wenyewe, babao nipo. Mimi ndio H baba, mimi ndio Hamisi, watakuja wenyewe. Mimi ndio baba jamani, mkumbuke baba ndio huyo huyo, awe mweu awe chizi ndio baba. Kichaa ndio baba. Au baba yenu ndio huyo huyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alhamdulillah, watoto wangu wapo wanapambana, wanaishi na mama yao vizuri, jambo la kushukuru, anawalea vizuri, jambo la kushukuru, namshukuru pia sababu malezi bora yanatoka pande mbili. Kwa hiyo tunapopambana ndio Mungu anajalia. Hatuko pamoja lakini tunalea watoto wetu vizuri, hatuna tatizo lolote. Kama kuna tatizo linaendelea, hakuna shida, tutalimaliza wenyewe. Lakini namshukuru na namshukuru pia kwa sababu mimi na maisha mengine na na maisha mengine. Hakuna tatizo wala ugomvi. Yes. Nilimruhusu nikaridhia maisha mengine na mimi na maisha mengine. Kwa hiyo hakuna tatizo. Tunalea watoto wetu vizuri, ndio maana husikii kelele za kuhusu watoto.
Vipi Flora nani jina ambalo aliweza kulitumia kipindi mmeoana, wewe ni Muslim, ulimbadilisha dini akawa Muislamu. Vipi jina analitumia lile lile au sasa hivi tena akaamua kurudi ubazi ambao alikuwepo?
Sasa yale ni ya ndani, ndio maana sijawahi kuzungumzia nini kilichoendelea kati yangu mimi na Flora. Hayo ni ya ndani zaidi. Ila mimi namrespect, ni mama watoto wangu. Unajua mwanamke unaweza naye, cha kwanza unatakiwa umheshimu. Mwanamke anapoamua kukuzalia ama kukuzaa na wewe, ameacha wanaume wangapi? Kama kaamua kuzaa nawe basi anakuheshimu. Mimi namheshimu Flora, hatuko pamoja lakini namheshimu sababu watoto wanajua babao ni mimi na mimi ndio baba yao, naheshimu. Na watoto wangu wananipenda na wapenda, na mheshimu sababu bila mama yao hata wao wasingekuwepo. Kwa hiyo namheshimu mama yao na wao nawaheshimu na wapenda na wapenda sana. Lakini ndio hivyo, dunia ina mambo mengi. Uona unalipanga wewe na binadamu anapangua. Kwa hiyo siwezi kulazimisha jambo ambalo kama sio riziki yangu, sio riziki yangu. Kwa hiyo mimi nipo na enjoy life yangu, namshukuru Mungu alhamdulillah. Nafurahi watoto wangu nikiona wanacheka na mimi nacheka. Ndio furaha yangu, sina kitu kingine.
Tumalizie la mwisho, labda mashabiki zako na kitu gani cha kuweza kuambia ili tuweze kuachana na mzee wangu, maana mitikasi mingi taifa la kutegemea.
Kwanza hapa najiandaa kwenda Mwanza. Leo naenda Mwanza, nitarudi Jumamosi siku ya mechi ya Simba au Ijumaa. Kitu kikubwa ni kwamba wasubiri, kuna ngoma inakuja mpya. Mpya, jiwe linadondoka. Yaani humo wataenjoy. Wale mashabiki wa H.BABA wanaopenda H.BABA jinsi anapocheza ngoma fulani hivi goma fulani hivi kama lina yumba yumba hivi, yani jiandae.
Ule kwenye attitude uliniambia shika break.
Basi shika break. Ha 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 ha. Fanya kama unati we watoto.
Wao uliminya. Ulimkamia sana Harmonize.
Hapana, Harmonize vizuri, hapana.
Ulimnyosha.
Konde Boy kafanya vizuri sana, Awilo kafanya vizuri sana. Mimi nimeimba tu kwa ule ni uwezo wangu tu mdogo, Mungu amenijalia na Harmonize kajaliwa na Allah kaimba vizuri sana. Mimi nimependa Harmonize alivyoimba na nimependa Awilo Longomba alivyoimba. Mimi mwenyewe ni shabiki pia. Yaani mimi hata ukifanya kazi na mimi, mimi naweza nikawa shabiki wa verse zako wewe. Mimi ni shabiki wa verse za Harmonize, ni shabiki wa Awilo Longomba na alichokifanya. Big respect kwa bro Awilo Longomba, yule ni legend. Yule ndio ukizungumzia ma legend wa Afrika huwezi kuacha kumtaja Awilo Longomba. Na ndio maana nikwambia ndio msanii ambaye kuna watu wamefanya kazi na Koffi na nani.
H.BABA umeona, lakini pointi ya msingi nenda pale GIC Kariakoo upate zile screening printing kali ambazo unaweza ukafanya mishe zako zikaendelea. Kwa nini twende China kati Bongo tunaweza? Unapata logo kali, unaweza kujipatia banners, unaweza kujipatia vikombe ambao zinafanyia printing hapa hapa Bongo Bongo, au sio bana? Kibongo Bongo tunaweza. Mimi naitwa Bouta Park, enjoy good music. Cha msingi nenda Instagram katufollow Bongo 24, nenda YouTube ka subscribe kama bado hujasubscribe. Mimi nilikuwa na kakaangu bwana H.BABA, ni legend. Sasa hii tuna shine because of hawa wenyewe, au sio bana? Tumalize hivyo tukae humu washikaji zangu.